Katika kila taifa lililofanikiwa, nyuma yake wapo wazee waliojitoa kwa mali, nguvu na uzalendo wa dhati. Hii leo mkuu wa wilaya anawatembelea wazee wote katika tarafa ya Sanjo yenye jumla ya kata 7 na kuzungumza nao.
Kupokea kutoka kwenu, ambapo kuna mengine unaweza ukasema ushauri ili tuboreshe, kuna mengine shukurani kwa kazi nzuri, kuna lile unalosema hili kwa kweli mkuu wa wilaya ningetaka alijue alifuatilie, ili kwa kweli mkuu wa wilaya alisimamie. Niko tayari kupokea. Karibu sana. Karibu.
Hapa wazee wanapata nafasi ya kutoa maoni yao na kero pamoja na changamoto wanazokutana nazo.
Mimi kwa jina naitwa Aurelia Jora Mununu.
Aurelia
Jora Mununu.
Sawa. Ndio. Endelea tu.
Mimi kwanza nitaongelea kuhusu hospitali. Umegusia hospitali zetu hizi za vijiji na vya kata. Kwetu hapa nadhani eneo letu tuna dispensary yetu hii, naona tuna manesi tu, hatuna waganga. Halafu hii hospitali yetu inatumia eneo kubwa la kata. Mahangaiko aliyopo makubwa kwa manesi wetu. Halafu kipindi kingine naweza nikasema kwamba tunawapa uzito wa wilaya nyingine. Wengi wanakimbia na kwenda Sangabu kujifungua. Kwetu hapa hiyo hospitali inachukua eneo kubwa, lakini sasa haina maabara, haina uchunguzi zaidi, waganga hamjatupa, tuna manesi tu. Labda nikomee hapo.
Tuna kama changamoto 10 kupitia wajumbe wa kata yetu ya Bujashi tulioko hapa. Hii changamoto ya kwanza ni kuhusu hii barabara yetu ya kutokea Kisesa kuja Kayenze. Na imani imepitia njia hii huko ya Kongoro, lakini kwa upande huku njia yetu ni mbovu sana. Changamoto ya pili, ukosefu wa umeme katika kata yetu, sehemu kubwa haina umeme. Changamoto ya tatu, upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule zetu. Kisabu, shule ya msingi Kisabu ina vyumba vitatu havijaezekwa. Ingawa mkurugenzi alikuja kipindi fulani akaahidi kufanya hivyo, lakini mpaka sasa hivi hakuna utekelezaji. Changamoto ya nne, vyumba kwa kina mama ya kujifungulia katika vituo vya afya na zahanati zetu ni vidogo mno, kila chumba kitanda kimoja tu. Sasa wanapokuwa kina mama wengi inakuwa ni changamoto sana. Changamoto ya tano kuhusu sisi wazee, ingawa mambo ya mikopo ikawa kwamba wazee haitulengi, lakini sisi tunaomba walau tupate hiyo mikopo pamoja na vitambulisho vya matibabu kwa wazee. Changamoto ya sita ni ukosefu wa dawa muhimu kwa wazee kwenye zahanati zetu. Ni kwamba tunakuwa na kile kipaumbele kwamba mzee kwanza, lakini dawa zinakuwa hazipo. Changamoto ya nane hii sio kwa ajili ya kata ya Bujashi, na imani kwamba ni sehemu kubwa ya eneo letu la mkoa wa Mwanza. Gharama kubwa kwa wagonjwa wanapofariki Bugando. Unapokuwa na mgonjwa Bugando akienda pale kutibiwa, bahati mbaya akiwa na hali mbaya akiingia ICU akifariki, gharama zinakuwa kubwa sana. Kuna mfano mama mmoja amefariki tarehe 6 mwezi wa 9 eneo la kwetu huko. Aliingia Bugando tarehe 21 mwezi wa 8, akafariki mwezi huu tarehe 6 Jumapili. Madai ni shilingi 4,192,200. Yaani bila gharama hizo hawezi kutoka. Ni marehemu huyu. Sasa kama serikali hilo kwa kweli tunaomba mlione, kwa sababu hii pesa hawa wenyewe familia na shilingi milioni 1 lakini haipokelewi. Na inapokosekana kabisa serikali inaingia gharama kuweka mafuta kwenye gari, wachimbaji wa kaburi wanawalipa kwenda kuzika huko. Ni kama ni hasara. Kwa nini kiki ambacho kipo kisipokelewe? Hiyo ni moja ambayo ndio uwezo wa hiyo familia. La tisa ni upungufu wa maji ya kunywa katika maeneo yetu.
Changamoto ya 10 na ya mwisho ni kuhusu hii elimu bure. Mheshimiwa Rais anapiga makelele, anaongea kila siku, kuna milioni ya pesa anatoa kila mwezi shule za msingi na sekondari, lakini matumizi yake haeleweki. Sekondari kuna bodi, bodi haijui hiyo pesa inaingiaje, inavyotumika haijui. Sekondari kuna kamati za shule hazijui pesa inaingia kiasi gani, natumikeje, hazijui. Mtusaidie.
Zamani walikuwa wakija hapa sio kama wanavyokuja sasa hivi. Yaani nakumbuka tu, niwakumbushe kidogo, alikuja Mwarukasa wakati huo bado wilayani na mkuu wa wilaya anaitwa Mwarukasa. Kwanza katibu kata aliambiwa kwamba katibu kata sitaki usimame, lakini leo wanakuja kirafiki. Jambo la kumshukuru sana Mungu. Basi nina hoja, nitakuwa na maneno mawili. La kwanza, shule ya msingi hii hapa ina wanafunzi 1427. Ina vyumba vya madarasa 10. Ina matundu ya choo yalikuwa ni 13, yameongezeka 4, sasa ni 17. Ina nyumba 2 za walimu, zingine ukiziona ukizikuta utasema hizi sio nyumba za walimu. Ina walimu 11. Hesabu hiyo utaona kwamba sio kawaida. Mwezi wa 7 kulikuwa na ukaguzi, tulipewa mradi hapa tukajenga nyumba ya walimu. Ulipokuja ukaguzi ulioongozwa na afisa elimu wa mkoa, akaja akasifia nyumba tulivyojenga vizuri na kubakiza hela kidogo, tukajenga matundu 4 ya choo. Hayo niliyoyatamka kwamba yameongezewa sasa yana miezi 2. Akashukuru sana. Lakini baada ya kushukuru tulivyojenga na kuongeza hivyo vitu, tukapitisha maombi. Akasema hayo niliyoyatamka kwanza, tukasema hayo ndio mapungufu nambari 1, pamoja na madawati. Akasema afisa elimu wa mkoa, zinapopatikana fursa tusaidie. Akasema hapo, akamwita, alikuwepo afisa elimu wa wilaya, akamwambia hebu andika, mpe huyu vyumba 4 vya madarasa, naamini vitasimamiwa. Sasa bwana, baadaye tutaongezea baadaye. Walimu akasema wanaohamia, tunaomba walimu wanaohamia uwaelekeze hapa. Lakini toka hapo napozungumza na mwalimu, mwalimu anasema hivi, wanakuja kuangalia, wanatumwa waje waangalie, lakini wanapofika sijui mazingira kwao wao yanakuwa sio rafiki sana, wanarudi. Na hapa tuna session, wapo wa mchana, wapo na wa asubuhi, lakini kwa hesabu ya walimu hakuna uwiano. Mkuu wa wilaya, naomba hilo ulifikishe pamoja na mengine.
Ephraim.
Mwenyeji wa hapa kijiji cha hapa Itandula. Mimi ombi langu ni moja. Tuna hizi kamati za ulinzi shirikishi, naomba waongezee nguvu. Kuna vibaka hapa wanatusumbua sana, kila usiku mnapigwa tochi. Tena nipo hapa senta hapa kila siku nasubiria sungusungu nani kamati itaitishwa, hamna. Baadaye tunajifikiria labda anaogopa kwa sababu kuna wezi wanakujaga usiku, akipigwa akifa viongozi wanaenda kushikiliwa polisi. Kwa hiyo sasa tunaomba uwape nguvu ili waamke. Mimi nilikuwa naombi hilo.
Valentini Pombogoto. Mimi natoka kijiji cha Rutale. Kijiji cha Rutale kina changamoto nyingi. Kwanza kuna zahanati imeanzishwa mwaka 2006 mpaka sasa haijaisha. Lakini hilo ni mosi. Pili, kuna barabara la kutoka hapa Kiloleli kwenda kwenye shule ya msingi Rutale. Ni mbaya sana.
Huku changamoto kubwa ikiwa ni vitambulisho vya wazee, Huduma ya afya waliomba iweze kupatikana kwa urahisi, hata ikibidi ipatikane bure. Mkuu wa wilaya Salum Abdalla Kali anakuja na majibu na utatuzi wa kero za wazee katika tarafa hii ya Sanjo.
Waswahili wa pwani wanasema utamu wa maji ya dafu unywe kwenye dafu lenyewe, ndio maana napita mwenyewe. Sio dafu utoe maji uweke kwenye kikombe, ndani kwenye. Umeme nilielekeza, nilikuwa Kisesa nilielekeza. Tarehe 10 kesho, yule mkandarasi wa awali aliondolewa wa umeme. Tumepata mkandarasi mwingine tangu tarehe 3 mwezi huu wa 9 na ameanza kazi. Wilaya ya Magu tumepeleka umeme wa REA vijiji 44 na tuna vijiji 82. Vimebaki vijiji 38. Miongoni mwa hivyo vijiji na mlichokitaja. Kazi hii inaendelea kufanyika. Na mwisho wa mwezi huu wa 9 mtaniambia wenyewe kwamba wataalamu wamepita na kazi inafanyika. Hiyo ndio kazi na kasi ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuko sisi wasaidizi wake moja kwa moja, wawakilishi wake moja kwa moja, ambao tunafika kwenu kuishi na shida za watu. Lakini upungufu wa madarasa umeeleza, na kuna maeneo mengi maboma yamejengwa, nguvu za wananchi. Serikali ya wilaya yangu inahangaika na kuyafunika, na tulitoa maelekezo mazuri tufunike maboma yaliyoko, alafu tuendelee kuanzisha maboma mengine. Lakini yale ambayo tumezungumza na nyinyi mmepata nafasi ya kuniambia mlionayo. Sasa uzuri wa serikali inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama nilivyosema mwanzo, na mimi kama mkuu wa wilaya ya Magu, mie sichukui jambo nikasema nakwenda kulifanyia kazi. Nakuja kwenu kuwaeleza mipango ambayo lazima ifanyike. Hapa ninaye mtendaji wa kata na yako mambo ambayo yamefanyika hapa, na atapata nafasi ya kufafanua yaliyofanyika na pia mipango inayoendelea ataisema. Mimi naisema ya jumla. Hospitali, dispensary, mama anasema hakuna waganga, hakuna maabara. Angetamani aone waganga wapo wa kutosha ili wasaidie. Yako baadhi ya maradhi wazee mkienda na wengine wanaohudumiwa pale. Na sisi tunaamini wataalamu walioko hapa kwa maana ya wauguzi kwa sasa wana sifa zile zinazofanana na wale wanaopaswa kutoa huduma. Lakini serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli miezi michache iliyopita, kama sio miezi mitatu, takumbuka wako pia madaktari waliajiriwa, na ili yalitolewa maombi waombe, alafu baadaye mgawanyo wake tutapeleka kwenye vile vituo vya afya, hospitali na maeneo ya hospitali za rufaa. Kwa hiyo kazi ya serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuhangaika na shida za watu na kuleta maendeleo kwenye maeneo mbalimbali ikiwepo vijiji, vitongoji, kata, lakini kwenye shule, zahanati, na hapa daktari ataletwa. Kwa hiyo mvute subira, daktari kwa ajili ya magonjwa ya wazee, lakini sambamba na hilo na magonjwa mengine, kwa sababu akiletwa daktari hapa anaweza akafanya zaidi ya hili ambalo kuhudumia wazee tu, hata wengine.
Nikiripoti kutoka tarafa ya Sanjo, Sebastian Salum, BM Online TV.